Kudos kwake kwa namna ambavyo amekuwa na kiwango kizuri sana. Unajua kuitwa kwenye national team ya Ivory Coast sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Wapo wachezaji wengi sana wanacheza kwenye ligi kubwa Ulaya, lakini Pacome Zouzoua amepata call up na ameitwa kwenye national team, sio jambo dogo, ni jambo la kumpongeza yeye binafsi, na amekuwa anaonyesha jitihada kubwa sana akiwa kiwanjani, lakini pia nje ya uwanja, namna ambavyo amekuwa akijitunza. Tumekuwa tukiona baadhi ya clips zake, namna ambavyo amekuwa ana personal trainer, amekuwa na train muda mwingi kujiweka fiti muda wowote, na hiyo ni moja kati ya added factor kwa upande wake na namna ambavyo amekuwa anafanya vizuri uwanjani. Lakini namna ambavyo Young Africans pia ni timu kubwa ambayo imempromote yeye kufikia huko. Kwa hiyo kwa namna ambavyo amecheza jana, kiwango alichoonyesha ni kiwango kizuri sana. Amecheza dakika 90, lakini katika eneo la kiungo ukiachana na wachezaji kina Ibrahim Sangare ambaye anacheza Nottingham Forest pale Uingereza, yeye Pacome Zouzoua ndiye mchezaji aliyekuwa na rating kubwa sana kati ya viungo wote ambao walikuwepo katika eneo la kiungo. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye amekuwa na impact nzuri sana kwenye mchezo.
Maana yake ni kwamba alikuwa na performance bora kuliko viungo wengine.
Ingawa jana Pacome Zouzoua alikuwa na performance nzuri sana kuliko hata viungo wengine wote, akiwemo Ibrahim Sangare ambaye so far alifunga bao, lakini Pacome alikuwa kwenye top notch, performance ilikuwa nzuri sana, namna ambavyo alikuwa anapiga pasi za uhakika, lakini pia namna ambavyo alikuwa anaweza kuwa na muunganiko mzuri sana na eneo lake la ushambuliaji.
Ndio.
Tumeona alitoa pre-assist pia katika bao la mwisho, nadhani bao la 7 lililofungwa na Franck Kessie. Unaona ni mchezaji ambaye alikuwa anatamani siku zote kuitwa katika national team aoneshe kitu alichokuwa nacho, na so far Pacome Zouzoua ni national team material kwa namna ambavyo amekuwa anacheza, lakini namna ambavyo amekuwa anaonesha kiwango kizuri sana kwenye ligi yetu, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa nategemea siku yoyote ile kumuona Pacome akiitwa kwenye national team, na hichi ndicho ambacho kimefanyika na ameweza kuonesha ni kwa nini ameitwa.